Suala la kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona limeendelea kuchukuliwa kawaida na baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya, hususan maeneo ya mikusanyiko ya watu wakiwa kwenye shughuli mbalimbali za kujitafutia kipato. Katika eneo la Uyole jijini Mbeya, wafanyabiashara na wachuuzi wanaofika kwenye mnada wa siku moja kwa wiki wameonekana kutochukua tahadhari kwa kuvaa barakoa, maji ya kunawa mikono na sabuni, licha ya eneo hilo kuwa na mwingiliano wa watu. Mwandishi wetu Kakuru Msimo ametembelea eneo hilo na hapa tunaye kwenye line akitueleza kwa namna wananchi ambavyo wameendelea kuchukua tahadhari huku kukiwepo na huku kusuasua. Kakuru, hebu tuambie nini hasa umeshuhudia na wanasema kwa nini wanaona kama vile ni mapuuzi hivi kuhusiana na kusambaa kwa virusi hivi vya korona?
Ni kweli Ivona, ni kweli hapa Mbeya kama ilivyo maeneo mengine kumekuwa na tahadhari ambazo zinachukuliwa na baadhi ya Watanzania, lakini ifahamike kwamba eneo la Uyole ni eneo la njia panda ambapo ni njia ya kuelekea Malawi kwa upande wa wilaya ya Kyela kule mpakani. Halikadhalika ni eneo ambalo pia ni eneo la kuelekea Zambia kwa maana ya kule Tunduma. Lakini katika eneo la Uyole pale kuna mnada wa Jumapili ambao ni mnada wa kila Jumapili. Ilikuwa ni jana jioni nimefika pale, kwa kweli nilichokishuhudia wakazi wale wafanyabiashara eneo lile hawakuwa na tahadhari aina yoyote, na baada ya kuwauliza kwamba kulikoni hasa kipindi hiki ambacho serikali inahimiza kuchukua tahadhari, lakini wao wanafanya kazi kwa mazoea, wakaeleza kwamba ni kweli wamekuwa wakifanya kwa sababu ni mnada wa siku moja ambao unaona kwamba hauna haja ya kuwa na hivyo vitu. Lakini baada ya kuwa nimefika pale ndo wakaeleza kwamba na wameguswa na mambo kama hayo kwa kuwa tayari wamesikia kwenye vyombo vya habari, na wakaanza kuchangishana wao wenyewe pesa kuhakikisha kwamba wananunua ndoo, sanitizer na barakoa hizo. Lakini si jambo la mara moja. Mpaka naondoka eneo lile majira ya jana jioni hakukuwa na dalili yoyote kwamba amepata kiasi gani na alikuwa ni shilingi ngapi kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Lakini ni eneo hilo hilo ambalo kuna mwingiliano wa watu kutoka maeneo mbalimbali wakija na kununua vitu pale pale. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli tungoje labda pengine Jumapili ijayo kama watakuwa wamefika wamefanya hivyo, tutakuwa tunawajulisha watazamaji.